Maswali kwa koti, but up to now hatujamuona wala hatujaona watu wetu, na nimesikia na request ati apatiwe tena hana muda. Nashukuru koti la SK wamemkataa hiyo ombi lake la kuwa anaomba ruksa kuja Monday, ameambia afika hapa saa 3. Sisi kama familia saa 9, sisi kama familia ambao kwamba tumekutwa na hii jangwa la kuchukuliwa mandugu zetu, inatuma sana, hatuna kitu ya kufanya, kazi hatuwezi kufanya, hatulali na amani, tunaogopa vile kunaenda. Hata mpaka saa hii hatujui mandugu zetu wako wapi, wanakula nini, wanalala nini. Familia yenye tuko nayo sisi hatuna wazazi, tuko vijana wanne kwa nyumba yetu, na hao ile wamechukuliwa na serikali. Siwezi kusema ati ni mtu aliochukua, ni serikali iliyochukua, because eyewitness alisema, walisema hao ni DCI from Nairobi. So I cannot put something ambapo kwamba haijasemwa, imesemwa. Na nilipoenda pia police station kuweka report, nilizungushwa kitambo report ichukuliwa na mapolisi kuandika kwa ndugu zangu wamefanyia abduction. So ni serikali imechukua ndugu zangu, siwezi kuwa nimesingizia serikali. Na vile wanafuatilia na tunafuatilia sisi kwa nyumbani, tunazungushwa tu. Hata ukienda Kitengela IO wako hujui ni nani wanafanya kesi yako, ukienda kwa DCI wanakuzungusha. So nimekuja pia kwa koti LSK hapa, nimesikia wamesomea kesi zetu ndugu zetu, na naomba Mungu uende saa 9 nuru itaonekana hapa. Either way vile wameamua, sisi tunaomba Mungu ikuwe ni vyema tu kwetu sisi kama familia, kwa sababu hata sasa hii last week on Tuesday, on Wednesday tulikuja hapa na bibi yake ambaye kwamba alikuwa na miezi 8, ana anytime anaweza kujifungua mtoto. Hata leo ameshindwa kukuja because alipokuja hapa alidisappointiwa sana kwa sababu haija kukuja na hakuona bwana yake. Hata leo ameshinda kwa hospitali, ako hawezi kuja mpaka hapa sasa. Imebidi nijilete mimi mwenyewe from Kitengela to Nairobi. Unajua pia hizo harakati za majamu na nini, tume maintain kufika hapa on time, but IG hajafika. Anasema ameenda kazi ya security, sijui ameenda nini na nini. Sisi tunashangaa kama yeye anasema ameenda matter of security nje Mombasa, na sisi tuko hapa tunamngojea ni matter na security, watu wetu wamechukuliwa. Maisha ya Wakenya na kwenda kufanya mambo na nini haiambatani na vile yakwe. Mimi namuomba tu IG ama kama Excellence angekuwa pia Kenya, wakuwe na utu wa binadamu. Kama umechukua mtu umpeleke kotini ama umeweka police station, tujue mtu ako wapi. Kuliko kutufichia watu wetu tuanze kuzunguka tuende kila mahali wako wapi. Uchukua mtu weka police station, chukua mtu peleka kotini, tujue mtu wetu ako pale fulani, tutaridhika sisi. Kuliko kuzunguka na mandugu yangu wawili wamepotea, ni kitu inanikera sana. Na pia kuja kwa media pia, watu wa media pia wananisaidia sana kuienea hizi maneno, kunisaidia kutafuta mandugu zangu. Nashukuru sana na naomba Mungu saa 9 inaweza kuonekana nuru.
Je, kabla uende, maybe kama familia, akati hao ndugu zako waliweza kuwa arrested, kabla wajaenda kabisa, kuna some communication mlifanya nao, akawapigia wakaniambia, akawaeleza kuwa tumeshikwa ama iko hivi na hivi?
Ndugu yangu ni huyo Longton Jamil, anafanya na Human Rights. KCNR anafanya na wao na anafanya na county government. Yeye ana mambo na hizi mambo na maandamano.
No, the phone went off immediately they were abducted.
But wakati alinipigia simu aliniambia naomba gari anataka kwenda Isinya kwa sababu anafanya na county government.
Okay. Yes.
Wakati suddenly nikapigiwa simu na one of a relative anaitwa Rajab Mohamed, kaniambia hapa ndugu zako wamechukuliwa. Immediately kupigia Jamil simu ya kwanza, ya pili iliingia, hakupick. After that simu ikaenda off. Ndio tukifika hapa hata huyo Nadim Aslam pia simu yake ilikuwa imeenda off. So kama unasema ati hawako police station, na kuna one of a friend wa ambao kwamba anajua Aslam na Bob Mjangi, ule madam alisaini form ya kupelekea OCS. Alisema wakati yeye alikuwa amechukuliwa aliona Bob Mjangi na Asile kwa gari police station. So hatuwezi kuongea kitu ambapo kwamba tunasingizia serikali na tuko na uhakika ni ya wao. So hawezi kutuambia ati ni missing ama nini, hao ndio walichukua watu wetu, na tunaomba tu waturudishie familia yetu. Kama ni wako na hatia, koti ndio hii hapa, waletwe hapa wahukumiwe. Kama ni nini wanataka watuambie mapema ndio tujue tunafanya nini. Ni hayo tu, sina mengi ya kuongelea kwa saizi.
Asante.